Baada ya kumfumania kipindi hicho, na ndio maana nikafikia hatua na hasira nilizonazo nikazungumzia kwamba kwa peke yangu na kutokana na vitendo ninavyovifanya kwamba nimemfumania na mwanamume alafu niambie nioe mimi peke yangu inakuwaje? Lakini bora tuwe wawili.
Mchangiane.
Kwa sababu tayari utakuwa kwangu unalala, unanikimbia, unaenda tena kwa mwanamume mwingine.
Na uko tayari kwa hilo?
Unalala, unafanya hivyo. Si maamuzi yake yeye.
Na uko tayari?
Mapenzi ni upofu. Katika kuelekea siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, safari yangu mpaka Saku Chamazi jijini Dar es Salaam kukutana na kijana Shabani Jumanne ambaye ametelekezwa na mke wake na kuachiwa watoto watatu baada ya kudumu kwenye maisha ya pamoja kwa miaka 30. Shabani amesema kuna mengi wameyapitia, lakiwemo kumfumania mke wake zaidi ya mara 5, lakini alimsamehe. Amemletea mimba ya nje na akalea mtoto mpaka amekuwa, lakini alimsamehe. Shabani amedai pia alidundwa mpaka kung'atwa nyeti zake na meno, lakini bado alimsamehe mke wake kwa sababu anampenda. Sasa mpenzi wake ameweza kuondoka nyumbani bila taarifa. Shabani anazunguka huku na kule kumtafuta mke wake.
Popote ulipo, kama yuko kwa bwana tusifichane. Kama yuko Lindi, najua Lindi hayupo, yuko papa. Kama yuko kwa bwana, huyo bwana aliyokupo naye akiangalia taarifa habari, amrudishe je kuangalia watoto. Kama anamhitaji mama tatu, abebe na watoto wake akakae nao.
Kwa kifupi, mimi kama mimi, mdogo wangu alichokifanya, ndugu yangu alichokifanya, mama Tatu, popote pale alipo, kitendo alichokitumia cha kuacha tu watoto na kutoroka sehemu bila makubaliano, sijapenda.
Ungana nami Yasin Ngitu nyuma ya kamera Belegi kukuletea kisa hichi.
Bwana Shabani, habari yako?
Nashukuru Mungu mimi mzima. Kama hivi mlivyofika na mmetuona, na nipo na vijana wangu kama ulivyotukuta. Na imani hii ni asubuhi. Kilichokuwepo na ndicho tulichotumia, na mpaka sasa kwa kuweza kuomba misaada kwenu, na ndio maana mmewasili hapa kwa kuja kutaka ushauri na muweze kunisaidia.
Okay. Okay. Bwana Shabani, tunaona uko na mtoto mdogo hapa, lakini pia una watoto wengine wawili ambao umenitambulisha uko na watoto wote wa kwako hao.
Hawa wawili ni wa kwangu wa kuzaa mwenyewe kabisa. Lakini mmoja nimemkuta na mimba miezi 3, na kweli nikaomba Mungu nikalea mimba mpaka hapa alipofikia kwa wakati huu. Lakini mama yake ndo kama hivyo kanisusia watoto wote kakimbia, na mpaka leo nategemea wiki ya 3. Kwa maana hiyo bado sielewi nitapata mwafaka gani, nashindwa kwenda kutafuta. Nashindwa kwenda kutafuta kutokana na watoto wenyewe kwanza ni wadogo. Nikisema niondoke, huyu atakuja kupatwa na matatizo, wale watakuwa na msaada gani kwao? Maana hatuweza kumsaidia. Kwa hiyo hii ni hali halisi, changamoto, nimekimbiwa na mke wangu. Ila kikubwa nilichokuwa naomba ni misaada kwenu, tuweze kusaidia hii jamii kuangalia watoto. Kama kuweza kuongea popote alipo ananisikia, aweze kurudi kuja kuchukua watoto, aidha tukae tuyapange ni nini cha kufanya juu ya haya watoto.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni umekimbiwa na mke. Mara mwisho mke wako kuwa hapa nyumbani ilikuwa ni lini?
Muda kwa sababu na maana ni muda leo, kwa sababu nakaribia mwezi. Na maana toka ana siku kama ya 10 hivi.
Hayupo nyumbani.
Ni siku kama 20 na maana kama mwezi kasoro, kwa sababu ni wiki ya 3 kasoro. Ni wiki 2 na siku 5.
Okay.
Yeye hayupo.
Na alitokaje nyumbani hapo?
Tulikuwa na mgogoro kidogo wa kifamilia ndani. Tukaita baadhi ya majirani na wakubwa waliotupita kiumri, tukaliweka sawa ili jambo. Wakaja ndugu zake na ndugu zangu tukaliweka sawa. Basi tukawa tumekaa katika hali ambayo jambo limeisha. Nilivyoingia ndani akachukua simu kutaka kuangalia, akachukua akaangalia anachokijua yeye. Alivyotoka hapo basi nenda kujisaidia nje, alivyotoka ndo hakurudi ni moja kwa moja mpaka kwa sasa ninavyozungumza.
Okay. Okay. Na wakati huo nyie mna muda gani kwenye mahusiano yenu, kwa sababu tunasikia mjaoana?
Mimi yule nilishamwandikia barua huko kwao. Ni muda mrefu tu, lakini kabakia ni kile kitendo cha kuweza kufunga ndoa. Lakini tuna miaka karibuni ya 30 nipo naye.
Kuna taarifa zipo kwamba ulikuwa unapigwa pia mpaka uling'atwa sehemu zako za siri kwenye korodani zako.
Hizo zipo. Hizo zipo.
Alikung'ata kabisa?
Na nikawa yote nayavumilia, na kuna baadhi ya ndugu zangu wote ya masuala nayajua. Lakini yote niliweza.
Ilikuwaje mpaka akafikia hatua ya kukung'ata korodani,
Hiyo nilimkuta wakati ana mimba ya yule mtoto
ambaye mimba hiyo sio ya kwako?
ambaye nilioikutia. Nikamkuta pale, Lakini baada ya kufuatilia sana nikaja kujua wapi alipo. Kwenda na kweli nikamfumania na mimba ndogo.
Ni hapo ni muda gani alikuwa hayuko nyumbani mpaka kwa muda kumfumania sehemu ana mimba miezi 3?
Alikuwa yupo tu nyumbani, lakini ni muda ambaye anaotoka mimi binafsi siufahamu. Lakini kutokana na mimi kazi zangu nyingine na kuwa sipo katika sehemu moja, huwa sitabiriki kurudi au kutokurudi au kuwahi au kuchelewa. Kwa nilivyokuja hayupo, baada ya kufuatilia nimeambiwa kapitia huku, kapitia huku. Na mimi watu wananijua wengi. Ikabidi ni wale watu baada ya kuona ninachokitafuta ni nini, kwa sababu wanaojua shida za watoto na adhabu nazozipata na yeye changamoto yake, ina maana akanielekeza kwenda, ndo nikayakuta hayo.
Ukamkuta yuko
Nikamkuta yeye na mwanamume, nikugonga pale madhari ya hivyo, akanifungulia. Kufungua mimi nilipotoka kuingia ndani nikakuta yule mtu yupo chini ya godoro, nimemkuta na mimba yake. Basi ikabidi mimi kwa maamuzi nikataka nimhukumu, lakini aliomba radhi.
yaani chini ya godoro amejificha akiwa na mimba yake.
Kajificha chini ya godoro.
Kwa hiyo ulimkuta mwanaume kabisa.
Na akaomba samani, tutaenda kuwazungumza nyumbani, na nyumbani kufika kazungumza. Basi kwa sababu mimi ni binadamu.
Lakini kabla hapo uliniambia kwamba walikung'ata nyeti zako.
Yani ndio huo mzozo, ndani ya mzozo huo ndio aliwahi kufanya hicho kitu, kwa sababu pale kwenye ugomvi na yeye ndo alifanya hicho kitu, na ndio maana baada ya kurudi nyumbani kuomba radhi nikaamua kwa sababu ni binadamu, basi ni bora na yeye hajui alitendalo, kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake. Mimi nikachukulia ni udhaifu wake ambao mapungufu alionayo, lakini sikuchukulia kwamba ni mtu mwenye tabia zitaendelea. Kumbe nilikuwa ninakaa sielewi nini kitachokuja kutokea, hatima yake ni nini, lakini leo ninayaona baada ya kumvumilia mengi, na sio mara moja mara mbili, ni mara nyingi tu.
Unamfumania mara nyingi
Namkuta mara nyingi sana, na njia anazopita nikisema nipite mimi lazima nimkute.
kabisa.
Sasa ina maana changamoto zake ni nyingi nimezipitia mpaka hapa nilipofikia. Sasa na mimi naona bora nitoe taarifa.
Sasa ile siku wewe, kwa sababu hii ni wiki ya ni siku 16 za ukatili wa kijinsia, na ile siku wewe umeng'atwa sehemu zako za siri, ulipeleka polisi kwenda kushtaki na
Kote tumefika na akabanwa na akazungumza na akaomba radhi yeye mwenyewe mbele ya polisi, na mimi ndipo nilipoamua kumsamehe kwa sababu tayari tuna familia.
kwenda polisi Na kukuumiza sana,
Kidogo tu alining'ata kidogo tu.
na lengo lake lilikuwa ni kuondoa kabisa ama ilikuwa ni
Ndio hapo sikufahamu, kwa sababu kila mwanadamu ana udhaifu wake kama nilivyozungumzia, na kila mwanadamu ana kichwa chake anavyojiona. Kuna mwingine anataka kukomoa mkomoe mtu, mwingine anataka kufanya hili ili mradi mwingine, yani kwa kila mtu binafsi ana kichwa chake kinavyomtuma. Sasa kwa hiyo sikufahamu nini kimemtuma.
So baada ya lile sakata mkarudi nyumbani mkakaa na mkaishi.
Tumeishi mpaka kuja kuzaliwa huyu mtoto. Yani tuseme kiufupi,
Ambaye turudi kwanza kwa mtoto. Mtoto ulisema sio wa kwako, kwamba mimba uliikuta tu kwamba ana mimba. Ina maana kwamba ulimwacha akaenda miezi 3 kajua mimba, ama ilikuwaje yani? Kwa sababu unasema alikuwa anakaa pia hapo.
Yeye baada ya kuzaa wale watoto wawili alizungumza anaenda kuangalia familia yake kijijini.
Wawili kijijini.
Mimi ndo nikamruhusu. Kwa hivyo naenda kwa familia nikampa na pesa akaenda. Sasa sikuelewa huko alivyofika aliishi vipi kwenye familia yake mpaka kutoka nje ya familia yake. Na baada ya kudai kurudi ndo nikamtumia tena pesa kurudi. Kuja tu nikamwona na hali fulani ya mabadiliko, kumwambia naye akanipa ukweli. Ndio hapo akataka kutoa, mimi nikamzuia. Ikabaki kwenye kulea mpaka vile hatima ya sasa hivi mtoto alivyo.
Okay. Ni ngumu sana kwa wanaume, labda uko kwenye mahusiano ama mko tayari tena mnaishi zaidi ya miaka 20, 30, mpaka mwanamke anapata ujauzito nje alafu anarudi nyumbani unampokea. Nini kinakusukuma kwako? Nini kiko ndani yako?
Tafsiri kubwa kwanza ni nafsi yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nitangulize, kwa sababu roho yangu na imani yangu ndio kitu kikubwa, na huruma na imani ndio inaoniponza. Kwa sababu hata hapa tulipo nilipofika kulikuwa na changamoto nyingi, lakini wakati nipo peke yangu hazikutokea. Ila baadhi ya majirani zangu na kuna dada zangu ambaye ni watani zangu wakahitaji wifi yao wamuone, na kila nikiwaambia jamani wifi yenu ana changamoto 1 2 3, haiwezekani, labda unatuongopea. Lakini baada ya kufika changamoto zote zimeonekana, na wao wenyewe wakaniambia kabisa kwamba sasa hivi kweli shughuli imepatikana.
Nirudi kwenye swali langu pale pale kwamba ni kitu gani wewe sasa kinakufanya, tunajua ni mapenzi, Na mapenzi ni kitu kingine kabisa. Wewe ina maana baada ya yote yalikutokea, lakini bado unaonekana unampenda bado.
Hilo kwa kusema kweli Mwenyezi Mungu siwezi nikagongopa, bado namhitaji tu yote na tuweze kuangalia familia. Ina maana kwa hii mfumo wa sasa hivi siwezi nikasema mimi tunaangalia familia, nasema napata tabu na familia kutokana kama mnavyoona mazingira hapa kwangu, kodi, kula, na mimi sitoki kwenda kwenye mihangaiko, napata msaada gani? Ina maana kutwa nzima, na kama hivyo sasa kashaanzisha tabia kutaka kumuiba yule mtoto. Ina maana siwezi sasa kutoka hata miguu miwili kutokana naweza kachukuliwa na mtu mwingine, nikasema kamchukua mama yake, kumbe kashachukuliwa mtoto kwenda kufanywa matukio mabaya. Sasa leo nitakuwa na nguvu gani ya kutoka?
Hebu tueleze maisha yako binafsi yakoje sasa baada ya kumkosa kwa muda wote?
Kiufupi nipo chini, sababu mpaka sasa nategemea tu misaada kwa watu. Akija rafiki yangu ana 2000 ananipa, ambaye ndio huyo huyo rafiki yangu alionipatia mali. Akija anipe 2000, 3000. Sina basi mimi naangalia kuna mipapai hapa nimepanda, kuna ndizi. Ina maana hata zikiwa hazijakomaa, ina maana tutachukua, tutachemsha, tutakula, tunalala. Lakini sio kwamba kwa hatimaye tunashindwa kwenda kutafuta. Nitatokaje wakati nimeibugiwa watoto? Na sina mama kusema nitampelekea kwa bibi yake, hakuna. Nimezaliwa mimi kama mimi. Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Mimi ndio bibi, mimi ndio babu. Nitamsusia nani? Ina maana hapa natakiwa vitu vingi sana nivifanye. Nashindwa kuvifanya. Sasa ni changamoto moja wapo ambayo mimi mpaka sasa bado inaniweka kwenye hali ya sintofahamu. Na ndio maana msaada wangu mkubwa popote pale alipo, mwenye kusikia na picha atakayoonyeshwa, basi alipo basi atupe taarifa, aidha aweze kumpa kama ni rafiki yake, kama ni huyo mwanamume anaishi naye, ajifikirie na yeye leo anayafanya, ayafanye kwa, aangalie na haya anayoyafanya, je, kwake yatakuwa yatatokea au hayatatokea?
Kuonee huruma mwanaume mwenzako.
Na je, akijijua huyu mtu naishi naye ana mazingira gani? Sababu kuna changamoto nyingi zipo, na imani kuna vingi,
Kama vipi? Wewe tueleze, yani leo ni siku ya kuongea na kuacha moyo wako wazi.
sababu kuna dawa nyingine mpaka mimi nimeamua kwenda hospitali anapochukulia madawa yake. Kwa ni kikubwa cha kuomba Mungu
Hata dawa zake ambazo anakuwa anazitumia haji kuzichukua.
aje kuzichukua mpaka leo. Na hata yeye nimemueleza kuhusu hilo, akaniambia bora nife kwa sababu dawa nimekatisha simezi, kwa hiyo nafanya mambo yangu, bora nife unavyotaka wewe.
Unaonekana una huruma sana.
Nikamwambia hapana, ningekuwa naitaka hivyo nisingekuhimiza urudi. Ina maana mimi ninavyopigiwa simu hospitali kuambiwa bwana muhimize huyo mtu afanye 1 2 3, na mimi nahimiza fanya 1 2 3, ina maana changamoto naipata mimi, ni bora urudi. Ina maana ningejua kama kabla mapema sina familia, basi ilikuwa na mimi ningejiengua na mimi ninavyoweza, lakini siwezi kujiengua, tayari nimeshanasa. Sasa nafanyeje? Ndio hicho nimekaa naomba Mungu, jamii, watu wenye kusikia, na hata wewe mwenzangu alikuwepo aangalie hili tatizo na afikirie watoto pia. Kama yeye atakuwa anafanya hivyo kwake, je atakaa? Sababu huku hakukaa, je huko kwako atakaa? Mimi nimebahatika kupata na watoto wa baba mmoja na mama yao, ikiwa ni huyo ni wawili. Huyu mwinginewe siwezi kumtenga. Na mara nyingi nawasihi sana wanangu, hata nikija kufa wasifikie hatima ya kumtenga kusema kwa sababu wewe ni mama mmoja baba tofauti. Hapana, wote wakae wakiishi naye kama ni mtoto wao, ni mdogo wao wa baba mmoja mama mmoja. Wasipende kunyanyasana wala wasipende kugombana. Hilo nawasihi sana.
Okay.
Ina maana je, kama mimi nimejinyonga, majirani wanamtafuta kwenye simu hapatikani, itakuwa watoto nimeweka vipi? Sasa nitakuwa mimi mwenyewe mmoja wapo na akili ya kipuzi. Na kama hiyo hali haiwezi katokea kwa mfumo huu eti nijinyonge kwa sababu ya kwake, hapana. Ili mradi tunaamua kupambana, na kwa sababu ni kila mtu ana nafsi yake na moyo wake. Moyo wangu sikuumbwa kiukatili wa kufikia huko. Nimeumbwa kwa kila mwanadamu niweze kumthamini kama ninavyothamini mimi mwenyewe nafsi yangu. Nimpende mtu aina yoyote, iwe mkubwa iwe mtoto, kutokana na mazingira nilionayo. Nimezaliwa peke yangu, nimelelewa na watu tofauti tofauti. Ina maana mimi niweze kuwalea wenzangu kwenye mazingira tofauti tofauti. Na ndio maana sipendi kukaa muda mrefu sana kugombana na majirani, kwangu nafsi inaniuma.
Kwanza nikifikiria baba na mama, mimi roho yangu inaniuma.
Pole. Babako hujalelewa na wazazi?
Sijalelewa na wazazi wangu kiufupi, ni majirani na watu tu wengine binafsi. Sasa nikifikiria hilo mimi tayari roho yangu nakuwa nikifikiria familia yangu tu imenitoka, basi nanungunika. Sababu ingekuwa hai mimi nisingepata adhabu hizi. Ndio kubwa ambayo hilo ninaliona.
Na babako alifariki siku nyingi wakati uko mdogo sana.
Toka na miaka 3.
Na ndugu mwingine wa karibu hakuna labda wako?
Hawakuweza kunisaidia bado sina, naweza nikasema.
Pole sana.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Pole sana.
Mimi nashukuru.
Pole sana. Na yote yameshatokea sasa, na bado kikubwa zaidi unahitaji tu msaada wa kuweza kuipeleka familia yako. Vitu gani vingine vinakuumiza moyo sana ukiangalia familia yako, watoto wako, kwa sababu una watoto ambao bado hawajaenda shule?
Kwa sababu kuna babake maneno aliongea kwenye simu ambaye alita mimi alinitisha kidogo, na ndio maana nimeweza kufikia huku. Aliniambia kwamba sisi tunajua mtoto wetu unaye wewe. Sasa leo hii ukituambia hayupo haiwezekani. Ikiwa na maana kama hayupo hapo, sisi ukituambia hayupo haiwezekani. Sisi tunajua wewe ndio unaye mtoto wetu. Mtafute unavyoweza utuletee. Jamani mimi nitafanyaje na hii hali ndio hivi ishatokea. Sema sisi tunataka jibu ni hilo. Akakata simu. Sasa ni hali bado ya changamoto anazidi kunipa kwenye hali ya ugumu kutokana na vile wanavyoniambia wao. Umeona? Sasa ni hii hali hata mimi nikaomba sana msaada kokote alipo, akisikia arudi tuje kuangalia tunafanyaje juu ya jambo hilo.
Umesema kuna wakati pia jirani mmoja alikuwa anawapambania nyie muoane na akasema paka kuna hela, lakini ukagoma kabisa.
Mimi niligoma kutokana na vitendo vya mwenzangu. Kwa sababu kwanza kwa kitu nachomueleza yeye sio muelewa. Nikagoma, na maana baada ya kumfumania kipindi hicho, na ndio maana nikafikia hatua na hasira nilizonazo nikazungumzia kwamba kwa peke yangu na kutokana na vitendo ninavyovifanya kwamba nimemfumania na mwanamume alafu niambie nioe mimi peke yangu inakuwaje? Na wakati nauli nimekugea mimi kutoka kijijini kuja hapa, na maana uniangalie mimi kama nilivyokutoa. Sasa leo unatoka kwangu mimi unaenda kwa mwinginewe. Tunalifanyaje hili jambo? Na yote ninavyokufumania navumilia, nafumania navumilia.
Kwa hiyo kama
Lakini sasa hili likofikia na dadangu ananipa hela ya kuoa, lakini bora tuwe wawili.
mchangiane.
Kwa sababu tayari utakuwa kwangu unalala, unanikimbia, unaenda tena kwa mwanamume mwingine.
Na uko tayari kwa hilo?
Unalala, unafanya hivyo. Si maamuzi yake yeye.
Na uko tayari? Wewe hutaki.
Kikubwa mimi sihitaji. Yeye nachokiomba arudi tuweze kuangalia watoto tunaishi nao vipi.
Lakini kuoa peke yako wakati analala na wanaume wengine,
Wakati huu na kauli za babake sasa. Na ndio hapo nilipoamua kumwambia kwamba rudi tuelekee kwa baba yako, tutaenda kujua kule tunapofika. Kama ni kuoa au kutengana ni hapo hapo tunapofika kwa baba yake. Yeye na imani ndio itakuwa mwenye maamuzi yote, ni mzazi wake.
kama yeye akiamua bana nataka niolewe na wanaume wawili.
Basi tutajua hapo hapo na mimi nitaweza kujiengua kutokana na maamuzi yake. Yeye akiamua hivyo mimi nitajiengua, siwezi.
Si umesema wewe kwamba huwezi hutaki kuoa peke yako?
Niliongea kutokana na dada alinilazimisha na nikamueleza swala hilo, endapo ni kama dada yangu na ni mtani wangu.
Bana, tuko Saku na tumekutana na jirani wa Bwana Shabani Jumanne, kijana ambaye anapitia magumu kupita familia, lakini tunaye MC Zai ambaye ni jirani wa Brother Shabani. Habari yako dada?
Salama tu.
Unaitwa nani?
MC Zai.
MC Zai. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya Bwana Shabani na tumekuta ametueleza mengi sana kuhusiana na migogoro kwenye familia yake. Labda wewe kama jirani kuna kitu unachoona umko kikiona hapa?
Kipo.
Ni nini kimekuwa kitokea kati yao labda?
Ni mgogoro wa kifamilia.
Ni muda mrefu.
Kipindi kirefu. Na kwanza wamehamia. Walivyohamia tukawa tumeweka ule uhusiano wa ujirani mwema. Tukawa natembelea nyumba hadi nyumba. Likitokea tunashirikiana kina moja au nyingine. Lakini sasa kuna siku akaja kwangu akanieleza Dazai na 1 2 3 na changamoto ambayo napitia kuhusu mama watoto wangu. Cha kwanza mimi ni Muislamu. Nikamuuliza umefunga ndoa? Akaambia hapana. Nimekaa miaka mingapi? Akanitajia. Nikamwambia sasa unaonaje mimi nitaliongelea jambo ambalo liko nje na mada ya Mungu? Nitachukua nafasi ya kuongea na mke wako. Ama sijajua Nitatumia kwa lugha gani? Sababu hata nikitumia itakuwa ni kali kidogo. Tupitishe kwanza ndoa, alafu tajenga kwenye matatizo. Akasema dada, kweli naweza nikafanya hivyo, lakini kwa changamoto ya mama watoto wangu siwezi. Pia sina uwezo. Nikamwambia kwani shida ni hela? Akaambia pesa sina. Nikamwambia mnitie. Kamuita mama watoto wake, kaja kwangu nikaongea nao. Niliongea nao sana tu. Akasema dada, mimi niko tayari nitaolewa, lakini sifichi. Muogope Mwenyezi Mungu. Sisi wote ni waja Mwenyezi Mungu. Natamani kuolewa naye lakini kipigo. Sisi ni wanawake. So nyinyi wa baba, lakini sisi wanawake, maana siko peke yangu. Asema mdogo wako anapiga sana. Nikamuuliza tatizo ni nini? Akanijibu baba Tatu, nampiga kwa sababu tabia haziendani. Kanifanyia hichi, kanifanyia hichi, kanifanyia hichi. Hususan tatizo kubwa analolia, mama si mwaminifu. Sawa sawa eh? Si mwaminifu. Basi akasema mwanamke, nikambana, akasema nitaaminika endapo kama akinioa. Nikachukua zima kwa Mungu, nikamwambia sasa tafute mshenga, pesa mimi nitatoa ya mahali, ili hata kama tatizo likitokea, changamoto katikati kipatikana, muwe nyinyi mnatambulika kwa Mungu hii dunia. Unajua inakuwa ni issue mtu anaenda kuongelea swala uhawara. Sawa sawa? Unaongelea mada ya hawara sababu sijajua kitu gani kilifanya asioe wakati wameshakaa miaka mingi, wampata tunu ya Mwenyezi Mungu, wana watoto na si wadogo. Umeelewa? Akasema dada, bado niache. Kweli wana kale katabia, mwanamume ana katabia, mwanamke ana katabia. Huyu bwana mimi ni mdogo wangu, tena ile kumshiba hivi, umeelewa? Kweli kuna kipindi sometimes mengi ameeleza, lakini kuna kipindi kama ni mwanamke akikosa, kuna taratibu za kumhoji na kumwadhibu, lakini akishashikwa na hasira anapitisha na waliweza. Nitatumia ukali kidogo wa maneno, ni mtani wangu Mdengereko, mimi Makonde. Wandengereko tabia zao sio mzuri, hathamini thamani ya mwanamke, hajui. Umeelewa? Basi vimeenda tukapitana hivyo, tukaachana. Ikawa mwanamke kakata mawasiliano kwangu baada ya kulieleza hivi. Mwanamke pia kakata mawasiliano. Kakaa huyu bwana Mwenyezi Mungu akampa maradhi, kaanza kuumwa. Ameumwa, ameuguzana kwa shida na raha mpaka sasa hivi amekuwa na afya mzuri. Lakini hapa katikati kilichoendelea mimi sikijui. Sababu tumekuwa hatuna mahusiano kwa mara ya kwanza ile ya karibu. Lakini mara ya kwanza kwa karibu nilikuwa najua tatizo 1 2 3. Mwanaume ana mapungufu, mwanamke pia ana mapungufu. Lakini huu Mdengereko mdogo wangu kipigo ndicho kilichomtoa mkewe.
Okay. Sasa wewe ni mjirani, una lipi sasa la kumwambia ama la kuambia? Anataka mke wake arudi nyumbani.
Sawa sawa. Narudi kama ni mama. Niache upande wa kusema ukweli. Baba Tatu ni mtafutaji. Ujue thamani ya mwanaume akiwa na riziki, na thamani ya mwanaume inapatikana. Dada leo ameondoka, kamwachia watoto. Hataenda kutafuta chochote, ataangalia watoto. Hali sasa hivi mbadilika. Huku kwetu kuna vitendo vya ajabu. Watoto wanabakwa sana asubuhi, mchana, jioni. Sawa sawa eh? Leo asema atoke awaache watoto, anamwachia nani? Mlezi wa watoto ni nani? Hayupo. Na anaongea kupitia vyombo vya habari. Mama Tatu, popote ulipo, kitu ulichokifanya sicho. Thamani ya mwanamke, hata kama mwanamke anapewa talaka 10, haachi mtoto wake chini, anaondoka na mtoto. Hii leo sio kama amemkomoa baba Tatu, kaakomoa watoto wake. Atambue mtoto ni mtoto tu. Jirani hata mlelea mwanawe, bali yeye mwenyewe ndio mwenye kujua thamani ya mtoto. Popote ulipo, kama yuko kwa bwana, tusifichane. Kama yuko Lindi, najua Lindi hayupo, yuko papa. Kama yuko kwa bwana, huyo bwana aliyokupo naye akiangalia taarifa habari, amrudishe je kuangalia watoto. Kama anamhitaji mama Tatu, abebe na watoto wake akakae nao.
Mama, unaitwa nani? Nakushikia.
Naitwa Mwajuma Mohamed Malula, jina asilia AK Mzungu Mzee, niko Saku Mkondogo.
Wewe ni mzungu mzee.
Mzungu Mzee Saku Mkondogo kwa jina la kupewa.
Wewe mkupa majirani ama nani?
Majirani.
Mzungu mzee. Kwa nini umekupa jina hili?
Mzungu Mzee. Sababu wanazijua wao, lakini ilikuwa nia na madhumuni ni kusudio baya, lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala akalileta kwa wema hilo jina.
Na kweli mzungu mzee naona umependeza kabisa. Okay. Turudi kwenye swala letu hapa kuhusiana na mgogoro kidogo wa kifamilia wa ndugu yetu Shabani Jumanne pamoja na mke wake. Wewe jirani, huu mgogoro umekuwa ukiuona, labda una lipi la kusema kutokana na hizo yanayoendelea kati yao?
Mimi ni kama dada wa pande zote mbili, kwa Bwana Shabani na kwa Mama Tatu. Matatizo yao yote nayaona, nayafahamu, changamoto zao naziona, lakini najaribu kuwajenga, kuweka mazingira yawe mazuri kutokana na mimi mwenyewe ni mwanamke na pia nina ndoa yangu na pia na changamoto yangu. Changamoto hiyo najua jinsi gani ya kuimiliki ndani kwangu, shida zangu namaliza ndani kwangu na mume wangu. Na kila siku huwa nakuwa nao kwa pamoja na waelekeza jinsi gani ya kuishi, kwa sababu kimle hamna ananipata. Na waelekeza huwa wanaishi hivi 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 walikotokea wazazi mpaka na sisi tunaofuata. Ila kwa upande wangu mimi kama mimi dada jirani, na kuwa nimeferi, nimeshindwa kwa sababu watu hawaeleweki. Utaongea nao saa hizi unawajenga, jioni yako pale pale, kesho yako pale pale. Kwa maana hiyo unakuwa mtu unaferi na unashindwa. Unaongea maneno yote ambayo mazuri mpaka ya Mwenyezi Mungu, lakini unaferi. Kwa kifupi, mimi kama mimi, mdogo wangu alichokifanya, ndugu yangu alichokifanya, Mama Tatu, popote pale alipo, kitendo alichokitumia cha kuacha tu watoto na kutoroka sehemu bila makubaliano, sijapenda nikiwa kama dada yake. Popote alipo, ikiwezekana, atavyonisikia mimi dada yake ndani ya Mzungu niko Bondeni, nasema hivi, arudi kwanza tu ya jaji haya. Mume wake bado anamuhitaji. Kama amekosa, amsamehe. Anayekosa anasamehewa. Amsamehe mume wake, waangalie watoto. Ameferi, hataki kumsamehe, basi achukue taratibu zozote kuhusu hapa watoto wanaishi vipi na mume wake, mumewe atajua yeye, ila watoto wanaishi vipi? Watoto ndo kila kitu, wanateseka. Ni hayo mimi dada yake namsisitizia arudi haraka sana iwapo atapotusikia kwa hili. Mwenzie ameshakiri, ameshapiga magoti, ameshaomba msamaha, na muomba yote msamaha, anasamehewa. Kama kuna taratibu zitakazofuata, aidha ndoa, aidha kitu kingine, basi aje apambanie masuala ya ndoa, mambo yatakwenda. Ni hilo.
Okay, asante sana Mama Mzungu.
Ndio ndani ya Mzungu Mzee Bondeni Mkondogwa, katibu wa Chama cha Mapinduzi, shina namba 13 ndani ya Nyamafu, mjumbe Nyamafu.